Leo nimefanya ziara yangu kama kawaida kwenye kata ya Nyamunga na leo nimefika kwenye hii jengo la mahakama ambalo kama unavyoliona sio zuri. Mimi nichukue nafasi hii kuiomba hacha uongozi wa mahakama waone namna gani, kwa maana ya jaji mkuu waone namna gani wanaweza kutusaidia kupata jengo hapa. Jengo hili linahudumia tarafa zaidi ya vijiji vitano ndani ya tarafa ya Suba, lakini pia inaweza ikawa ni msaada mzuri sana kwenye tarafa yetu ya jirani ya Loimbo, vijiji zaidi ya vitatu. Sasa kwa sasa unaweza ukatazama vijiji zaidi ya vitano ambavyo vinaundwa kwenye hii tarafa. Wanapokuwa na mahitaji ya kimahakama wanasafiri kutoka hapa kwenda Tarime, zaidi ya kilomita 75 kwenda na kurudi zaidi ya kilomita 150. Kwa mtu ambaye hana uwezo, ana uhitaji huo wa mahakama, wakati mwingine hawezi kusafiri, kwa anakosa haki zake za kimsingi ambazo yangeweza kupata kwa mujibu wa utaratibu. Lakini sasa nichukue nafasi kwa sababu jengo ndo hili tumeliona kupitia ziara yangu hii, tuiombe mahakama waone namna gani wanaweza kutusaidia angalau kupatikana jengo zuri la kimahakama, lakini pia hata majengo ya wahudumu wa mahakama, kwa sababu ukipata kihistoria wazee wetu wanatuambia hili ni jengo la toka Ujerumani na hapa ndani walikuwa wanaishi watumishi miaka hiyo. Sasa angalia limeanguka na hatuna namna. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusisitiza sana katika ziara yangu nitaongea na jaji mkuu ili tuweze kupata jengo la mahakama kwenye ukanda huu ambalo kimsingi litatoa huduma nzuri sana kwenye maeneo haya.
Albert Machiwa, diwani wa kata ya Nyamunga. Jengo hili la mahakama kama mnavyoliona, huduma ya mahakama hapa ilisitishwa mwanzoni mwa miaka ya 2000, na tangu wakati huo wananchi wameendelea kupata huduma ya mahakama Tarime, ambayo imekuwa ni shida kubwa sana kwa wananchi wa tarafa ya Suba. Na mpaka hivi majuzi ndiyo huduma ya mahakama imeanza hapa kwa kutumia jengo la ofisi ya tarafa, ambapo tunalitumia kwa muda. Hakimu anakuja mara tatu kwa wiki, anakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo wito wetu ni kuiomba serikali iweze kuharakisha shughuli za ujenzi wa jengo hili liweze kukamilika na huduma ipatikane hapa kwa urahisi zaidi. Na hata wakati fulani jaji mkuu amefanya ziara wilaya ya Tarime na Rorya, akakiri kwamba mahakama ya mwanzo hii ya Kinesi kuna haja ya kuijenga upya kwa sababu ni jengo ambalo limekwisha haribika. Kwa hiyo tunaomba kwa jinsi alivyokuwa ameahidi kutusaidia kujenga hili jengo, basi aangalie pale panapowezekana aweze kutusaidia kujenga hili jengo, wananchi wasiendelee kupata adha ya huduma ya mahakama.
Kwa jina naitwa Mbula Ambrose, ndiye mwenyekiti wa kijiji hiki. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kujenga mahakama. Kulingana na hivi mnaloliona, hili jengo lina zaidi ya miaka 30 liko hapa. Kwa hiyo hata utendaji wa kazi umekuwa ni mfinyu sana na wananchi wanapata shida. Maana hata sehemu ya kujikinga mvua ikiwa inakuja hakuna. Kwa hiyo sasa ni wakati muhimu serikali tusaidie kujenga mahakama ili shughuli za serikali ziweze kwenda vizuri zaidi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.